You are now tuning to the latest episode of Uncle Simeon.
Honey, you know I love you.
Wewe sikia, huyu baby girl ameanza mambo yake ya matakataka tena. No, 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 mimi na wewe tulitengana, ukasema unitaki kuniona tena. Mimi siku hizi mambo ya mapenzi nilisema no, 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 no. Natafuta pesa, natafuta ganji, ama nyongima weke chando niga kode weche manono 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 baby, hatunanipenda ninakutaka.
Mapenzi ya siku hizi haina faida, mapenzi ya siku hizi haina faida.
Kazi yangu nitafute pesa, kazi yangu nitafute do, ndoto yangu nipate ganji. Siku hizi natafuta do.
Sweetie, what is wrong with you? Ah, acha.
Habari zenu Ndolo, habari ndugu yangu. There's time for everything. Kuna wimbo nilitoa inasema aje? There's time for everything. Uliwacha bwana juu anakunywa pombe, ni umeamua upate mwingine. Uwezi acha mtu alafu bado uko 50-50 na umemwacha bado uko 50-50. Umemwacha lakini mkiona na mtu mwingine unakasirika. Hiyo hujawacha huyo mtu. Hiyo mjawacha, mmemwacha toka roho ya nje, lakini ya ndani bado inamtaka. Omera, not all single mothers anaweza olekwa. Not all. Ama not all wale wanawake mawachana na bwana zao wanaolekwa. Sio wote, ni wachache. Kuna wale waliwacha mabwana yao na vitu ya maana. Kitu ya maana ambayo unaruhusiwa kuacha bibi bwana yako ni vitu viwili tu. Tangible, na they are very tangible. Acha nikwambie. Omera, unaruhusiwa kuacha bwana yako kwa haya mambo miwili, asipite miwili. Namba moja ambayo imebeba points 4 ni namba moja. Najua mnasikia unankodoa macho hata kusikia nasema nini. Unaruhusiwa kuacha bwana yako kama anakupiga kila siku, anakudharau, anakupiga every day, anakunywa pombe mingi. Baada ya kumaliza kunywa pombe, kitu ya kwanza ni kugonga wewe vita. Anakupiga kama gunia, kama gunia ya makaa, anakunyorosha. Anatoka hapo akuachie pesa ya chakula. Yeye akirudi anataka chakula na anakupiga, anakupiga na anakutusi na kuongeza na watu wa kwinyu. Makupei chakula. Yeye kazi yake atataka tu kitandani kule akugonge. Kimbia mwanamke, run, toka kwa hiyo boma. Toka, toroka, toroka. Unaruhusiwa. Toroka. Toroka ukaende. That's number one. Number two main reason. Mwanaume ambaye ajui Mungu ni nani. Ajui Mungu ni nani? Mwizi. Yeye ni mwizi, muuaji. Alafu mnakaa na yeye, ataua wewe hata watoto wako. You are not allowed to stay with such kind of a person. Wengine wanaishi tu na hao juu wanaona pesa ni mingi, lakini siku moja itakugeukia, utajua hujui. Lakini wewe mwanamke usijaribu kuacha bwana yako sijui ni a prostitute, sijui amependa wanawake. Kwani asipopenda hao wanawake, wewe angekupenda? Sijui kwa sababu utasema ameshanipenda. Sasa hakuna haja apende mwingine. Yeah, lakini kama nataka kuongeza bibi, mruhusu. Sijasema sasa mimi pia niko hivyo. Mruhusu. Kama yeye ni malaya, mwambie hata ongeza bibi mwingine instead of kutembea kutembea kwa kila mwanamke. Unasikia? Si yeye wacha bwana yako juu sijui yeye amependa wanawake.
Hiyo ni kitu ati hana time na wewe. Tunamwacha juu hana time na wewe. Ati unamwacha kwa sababu anashinda kazi sana. Ati unamwacha juu ako na pesa mingi sana lakini hakukuli vizuri. It's not eating you well. Sasa unamwacha. Hiyo ni umalaya ndio uko nayo. Ha? Ati sasa bwana yangu anakunywa pombe mingi, sasa namwacha. Anakunywa pombe lakini hata hakupigi. Juu anakunywa pombe. Si wewe ndio mpeleke kanisa, nimlete kanisa hapo, mpeleke nini, amuombe, mpe advice aache pombe wakati pombe imeisha kwa macho yake. Kama umempenda vizuri, ongea na yeye, wewe bwana mwanamume wangu. Mimi nimekupenda sana, na sitaki nikuache. Naomba leo nataka nikusurprise. Unambeba, unamlipia Uber kwa pastor direct. Kitu ya kwanza, surprise, ako mbele ya pastor, anaombewa hadi atoe pombe kwa akili yake. Lakini huwezi wacha hapa unaacha mtu juu anakunywa pombe. Wewe huyu mama, wewe mama kuna Ndolo hapo. Wewe ni malaya na umejua kitu umekuja kufanya kwa huyu ya mama Ndolo. Juu ungekuwa uko ready kuoleka kwengine, au ungekuwa unakasirika juu video imewekwa mtandaoni. Inamaanisha shingo upande uko kwa Ndolo, shingo ingine uko kwa huyo mwanamume wako. Bado unataka mrudiane. Acha umalaya na acha ujinga, nirudi kwa bwana yako. Kumbafu, don't waste Ndolo's time. Ndolo, don't give him money. Don't give her money. Kama kugonga, gonga ukaache. Gonga.